Don't compare stupid things with fucking shit. Sio kama unanielewa. Naondoka.
Kaka bwana, tufikishane pabaya bwana. Mimi siwezi nikakubali wewe uharibikiwe. Wewe ukiharibikiwa na mimi nimeharibikiwa, alafu mimi yule siwezi kumuita wifi hata mara moja. Inawezekanaje hiyo? Ah.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli.
Una uzuri wa asili mpenzi wangu, una moyo ambao sijawahi kuona kwa wanawake wengine. Hakika nakupenda sana. Natamani angalau hiki kilichoanzishwa Mungu akakibariki. Naomba unikubalie uwe mke wangu.
Nimekuelewa. Kweli unanipenda?
Nakupenda Nyasa.
Nakupenda pia.
Natamani angalau tuingie ndani ya ndoa sasa, maana maisha ya hivi hata Mwenyezi Mungu pia hapendi. Kutokana na huu upendo ambao ameuanzisha yeye, sisi tunatakiwa tutekeleze. Nyasa, nakupenda
Hata mimi pia nakupenda sana.
kweli.
Kweli, yaani natamani tuoane kabisa.
Unachokisema ni sahihi mpenzi wangu. Moyo wangu unakuhitaji sana. Moyo wangu umekufa kwako. Wewe ni tofauti ya wanawake wengine. Hakuna anayekufikia mpenzi wangu.
Kweli tuombe tu uzima na Mungu atujali, ila ipo siku tu tutakuwa yani mume na mke.
Naamini Mungu akitupatia watoto watakuwa na akili kama zako mpenzi wangu.
Kweli nitafurahi zaidi yako.
Kweli. Niambie ni kitu gani nikufanyie ili uamini kwamba nakupenda?
Yaani ni cha kwanza. Yaani mi naomba tu twende tu moja kwa moja kwenye familia yako.
Ndio.
Yaani mi ndo nitafurahi kwa maana wazazi ndo mambo yote. Kwa hiyo watatubariki na ndoa yetu tafunga.
Ondoa shaka. Mimi nimekupenda wewe. Na kuahidi kweli kabisa.
Kweli basi tutakuwa wote, nitafurahi sana.
Usijali mpenzi wangu.
Haya.
Mwenzenu nashangaa kwa huyu mpenzi nilompata ni super. Mzuri mashallah,
Kuwa kama uko nyumbani. Nilikuwa naona wakati tunasubiri kufunga ndoa, ni bora tu tunaishi hapa hapa wote. Maana ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Ghafla hivyo?
Unajua nilipokuwa nakaa mwenyewe hapa nilikuwa mpweke sana. Nifue nguo, nipike. Saa zingine hata nilikuwa siogi, maana nilikuwa nachoka sana. Lakini naona sasa Mungu ameamua kunitunuku wewe. Tutakuwa wote hapa, nitaenjoy kuwa na wewe.
Kweli? Eh, baby, mbona ghafla hivyo?
Sio mimi, ni moyo.
Mm. Mm.
Nimekuchagua wewe. Uwe mwenzangu wa ubavu wa kushoto. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi ninavyokupenda.
Najua.
Ndio maana sitaki nisubiri, nisije nikakupoteza.
Mm.
Waswahili wanasema unaposubiri liive, wenzako wanakula na chumvi.
Eh.
Sasa nataka mimi ndo niwe na chumvi.
Ah.
Kwa hiyo hata usijali, kuwa na amani.
Sasa baby, mi niko tayari, ila naomba tuwe mwaminifu, tusije tukaishia kati, tumalizie safari yetu. Sawa?
Kuhusu usijali, hatua kwa hatua.
Mm.
Nikuletee juisi au maji?
Mi chochote tu. Mm.
Au koge kwanza.
Sawa,
Koge afu nipikie.
hamna shida baby.
Sawa.
Sawa.
Basi twende chumbani.
mzuri mashallah, na nimemkubali mimi yeah. Mimi nimempa figo na wangu moyo eh. Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda.
Dada mtu huyo.
Kaka, yaani imekuwa kama bahati nzuri kukukuta hapa au kuonana na wewe.
Kivipi?
Unajua wewe umekuwa kama ndugu yetu. Maana mmekuwa marafiki na kaka urafiki wa muda mrefu. Kaka bwana anataka kuoa. Sijui unajua hizo habari?
Juzi kati nilikutana naye kama siku mbili hivi zimepita. Akawa amenielekeza bana amepata mwanamke na aliniambia na anataka kutoka pale nyumbani kwenu aende akajitegemee.
Akakwambia.
Sasa mimi sijamjua yule mwanamke.
Yule Nyasa yule mfupi wa hapa kama unamjua. Huyo huyo ndo anataka muoe.
Hebu subiri. Unataka kumaanisha Nyasa ninayemjua mimi? Nyasa huyu binti huyu mfupi huyu hapa mtaani.
Huyo huyo.
Sasa mtu, hebu ache hivyo vitu. Sawa. Mimi Mtunza namjua vitu vyake. Unavyoniambia kwamba nataka kumuoa Nyasa ni kitu ambacho hakinikai akilini. Hebu unajua Mtunza ana vitu vyake. Sasa unavyoniambia kwamba nataka kumuoa Nyasa, hamna sister yangu, utakuwa umechanganya mafaili.
Umeshangaa?
Haiwezekani.
Nimemshauri kakangu, nimeongea naye, nimemfuata mpaka huyo binti kwao kumkanya.
Hebu nisikilize sister. Au atakuwa amelogwa kwa sababu sister mtu, mimi naona unanichanganya.
Nice.
Unanichanganya kabisa. Kwa sababu Mtunza amuoe Nyasa. Hapana, hii imekuwa surprise sana. Sikutegemea hizi habari.
Mwenzio ndo kadata hivyo, sijui kalogwa, sijui kafanywa limbwata huko, mimi sielewi. Kakangu kachanganyikiwa na huyo Nyasa wa watu, kachanganyikiwa, hajui la hii asikii la mkuu.
Hebu naomba nisikilize, sawa?
Asikii.
Mimi yule pale ni kama ndugu yangu kwa sababu tumeshirikishana vitu vingi. Kwa hiyo hata kama ushauri nikimshauri, mimi naamini anaweza akanielewa. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja. Kuna sehemu mimi naelekea sasa hivi. By jioni nitakuwa nimesharudi. Nitakaa naye, nitamkalisha chini na tutazungumza. Hawezi akamuoa mwanamke kama yule.
Yaani hapa inafaa kwanza ukae naye, umwambie yule sio mwanamke sahihi kwake. Maana wewe ni rafiki yako, labda atakusikiliza. Mimi nimeongea naye mpaka mate amenikaukia mdomoni. Kwa hiyo naomba tu kakaangu, mtafute kakaangu uongee naye. Jamani, hata jamii sisi itachukuliaje?
Nimekuelewa. Basi poa, wewe uwe na siku njema. Wanasema mimi nitakaporudi tu kila kitu kitakuwa sawa. Hawezi akawa kituko kama kile.
No, utakuwa
Yule binti yule ni mchawi yule.
umefanya jambo la maana. Ah, bye.
Damira,
Abe kaka.
leo nimeona nikukutanishe na wifi yako. Anaitwa Nyasa. Mpenzi, huyu ni dadangu anaitwa Mira.
Abe. Asante kwa kumfahamu.
Damira, kama nilivyokuambia, nampenda sana mpenzi wangu. Nampenda sana Nyasa wangu. Hivyo naomba umuheshimu. Jinsi ninavyompenda mimi, naomba nawe umpende hivyo hivyo. Umesikia dadangu?
Haki ya Mungu kaka. Yaani hapa
Mpenzi, hapa ndo nyumbani.
Abe.
Jisikie amani kabisa. Muda wowote unaotaka kufika, wewe njoo. Umenielewa mpenzi?
Sawa dia.
Haya, Damira, ngoja nimuoneshe bustani kwa mara moja.
tu mwenyewe tangu nikutane naye, hizo nguo hizo hizo ndo mtoko. Haki ni janga limekuja kwenye familia.
Mikono na salenda, nimeisha, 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 nimeisha mimi, nimeisha, nimeisha, nimeisha.
Mwanangu, hii hapa nyumba inauzwa hii hapa.
Inauzwa?
Milioni 1 kama na point hivi. Ila ili si bado boma hili, bado haijakamilika yote.
Hebu tuone. Aise. Mbona iko nyumba kabisa hii?
Nyumba kali hiyo, milioni 1 na sehemu, ila kiwanja kiko majarubani sana.
Akudadeki na mimi ngoja uje unipelekee kwa se.
Una hela, mpunga, mchawi noti, mi dalali tu.
Itapatikana tu babu, ondoa shaka.
Ya maji ipo, uhakika.
Itapatikana tu, ondoa shaka. Uhakika.
Mimi ya maji tu mwanangu, si unaelewa?
Sitaonekana ni kijijini.
Oya. Cheki huyu mwanangu. Mke nini? Wife. Mbona mfupi sana mwanangu? Umekosa wanawake wote duniani mwanangu, ukaona udondoke pale? Demu mfupi kama weekend mwanangu. Mbona mdogo sana huyu, au darasa la 7 au tukupeleke miaka 30 jela, au si shule huyu?
Demu mwenyewe hana muonekano, hana shepu, hana nini. Sasa hivi mjini shepu ndugu yangu. Mapenzi sio hisia, utateseka na hisia zako. Mapenzi sio hisia. Mapenzi shepu, sura, muonekano.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwa hayo yako mautundu. Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya chungu. Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda, mtoto ni fundi kweli anayaweza. Chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda, mtoto ni